Aha, yes, mtu wangu, mambo ni aje? Yes, wa kujifanya part 2, mzigo huu hapa mwanangu. Watu wameisubiria kinoma sasa. Hehe. Si unajua part 1 ilikuwaje? Kama hujaicheki mwanangu, chini hapo nimekuwekea linki kwenye description pale. Nenda kaicheki mwanangu ujue mambo ilikuwaje. Haya, sasa kesho yake asubuhi mtu mzima Ngolo au mchizi wetu Chucks lazima aende kazini pale. Yuko zake pale gereji anapiga zake kazi, mara simu yake inaita. Namba ngeni. Nacheki anamcheki bosi wake, anamcheki nini? Inabidi ajitoe pale, cheki mchizi anavyojitoa. Kama yupo vile, huyu anasogea zake pembeni. Halo, nani? Sauti ya kike. Halo, vipi? Poa, mzima? Mimi mzima. We nani wewe? Mimi Mona Lisa. Oh, Mona. Niambie mama, vipi? Mbona kimya sana? Nimekuwa nikupigia simu sema upokee simu zangu. Basi nilikuwa busy tuna kazi. Si unajua mama, sisi wafanya biashara mambo jinsi tunavyokuwa. Ila anazidi kuongea hivi, bosi anamuita pale. Ngolo, Ngolo. Chizi anaomba vipi tena? Inabidi sasa mwage demu. Sikiliza mama. Samani kidogo. Hapa nina kikao, nataka niingie kikao na wafanya biashara wenzangu mara moja hapo ofisini. Kwa hiyo nikimaliza nitakupigia simu, sawa? Wanaagana pale, mchizi kashadanganya tayari, umeona? Anaenda pale kwa bosi, bosi anamwambia wewe ulikuwa wapi? Sisi tunahangaika na kazi hapa. Wewe sijui ulikuwa wapi? Bosi nilikuwa nakojoa tu hapo. Uko nakojoa wapi bwana? Unaona kuna kazi kabisa hapa. Mkaa hapo tuendelee na kazi. Da, mchizi inabidi akae pale afu kazi ziendelee. Mchizi wetu bana. Umeona? Sema unajua nini? Ngoja nikusanue kitu kimoja. Mwanangu, sisi pia mji wetu wa 4 flix tunapatikana TikTok bana, umeona? Kwa uko unapita pita pale TikTok kwenye search box pale andika tu 4 flix moja kama kwenye video hapo inavyoonekana. Alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Huwa tunatupia vitu fulani hivi vya moto sana. Ukishindwa hapo chini kwenye description mwanangu nimekuwekea link itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye akaunti yetu pale. Umeona? Karibu bana, tujumuika pamoja. Alafu sisi sasa ngoja tuendelee na story yetu kali kinoma. Haya sasa, kumbe mchizi akitoka zake kazini usiku ukifika, ni kuongea na warembo tu, umeona? Kaweka zake vocha nini bando la chuo, kavuta waya kwa Skylar. Skylar akili zishamruka huko. Yuko jikoni pale na mchizi yuko kwenye godoro lake nini swafi kabisa kwenye 6 kwa 6. Wanapiga story sasa. Anambebisha mtoto wa watu, yani hatari kabisa, ni mtoto ni kucheka tu. Skylar akili zishamruka, si anajua ameopoa danga. Mchizi ni msafi nini unyama kabisa. Kumbe noma sana. Muona mchizi anambebisha kinoma. Skylar akili zishamruka, ona kamguu kaeka pale kwenye counter pale jikoni mwanangu. Yani hataki hata kwenda kulala. Alafu ni night, unajua usiku night kali hiyo, umeona? Wanapiga story pale, demu ni kucheka kinoma yani. Sasa mchizi anamwambia sikiliza, afu mbona siku ile umekunibusu? Hii nilikubusu. Hamna bwana, hebu nibusu nisikie hata kwenye simu basi. Mwa, rudia mara ya mwisho. Mwa, ya mwisho tena mama. Namchapa tena kisi la mwisho mwanangu kwenye simu hii. Hii mwanangu, mapenzi yakiwa mwanzoni mwanzoni ni noma sana, nakuwa kama watoto yani. Hii najua kila mtu ashagapitia. Mimi mwenyewe nilishapitia, bebisha mtoto wa watu mpaka akili zinamkaa sawa. Kumbe mchizi mwanangu akitoka kwa Skylar anahamia kwa Mona Lisa, naye anaanza kumbebisha. Mona Lisa yuko pale sebleni ni mbu tu zinamnyoosha, lakini hatoki wala nini. Ni story, ni kucheka kinoma. Alafu mchizi yuko eti yuko zake chumbani pale, afu anaanza na kupiga na push up, yani piga eti push up. Mwanangu akirare mapenzi shikamoo bwana, umeona? Haya, wanapiga story pale, wanapiga story, mara mchizi Efe Tobi huyu hapa anamkuta mchizi wake pale, akili hata zipo yani. Hata kula sijui kama wamekula hawa, umeona? Ni story tu. Basi bwana, siku inapita. Umeona? Afu mchizi anaanza kutoka na wanadada. Kesho yake mwanangu wakuta sehemu amekaa hivi, huwezi jua kama wamepinda wote. Sema wote hawajuani. Amekaa sehemu pale wanapiga story kinoma, wanacheka nini? Utafikiri wote wana hela mwanangu. Utafikiri kweli akatoka Marekani, huyu mwingine katoka sijui wapi huko. Piga story pale, mzee Chicks anamwambia sikiliza mama, njoo basi sogea hapa kidogo. Anasogea mtoto wa watu huyo, anasogea mara kakisi kidogo mdomoni mwa. Afu anarudi, afu stories zinaendelea. Ni stories za Marekani tu lakini hapa. Kama hujafika Marekani ndugu yangu, huwezi jua nini kinachoongelewa hapa. Stories za Marekani tusema wote ni uongo. Haya, sasa huko nyumbani bana, Skylar yuko na Mona Lisa kitandani pale wanapiga story. Wanafurahi kinoma kwa sababu kila mtu sasa amepata mtu wake wa kutuliza. Kumbe ni mtu yule yule, sema hawajuani tu. Haya, wametulia pale sasa wanashukuru kinoma, wanasema Mungu kwa kweli tunashukuru tumepata sisi sasa hivi tumepata watu wa kutulia. Tunataka tuache watu wote sasa walikuwa wanatufuatilia. Umeona? Skylar anamwambia rafiki yake, mimi hapana. Mimi sasa hivi sitaki tena watu wazee. Sitaki, yani sasa hivi hawanioni, nawapigia simu wote nawaambia waniache. Huyu naye anasema kabisa hata na mimi nataka ni focus tu na mtu wangu. Wanapiga pale story afu Mona Lisa anamwambia Skylar, vipi picha yake iko wapi? Unayo picha yake? Naomba basi hata nimuone shemu. Skylar anamwambia sikiliza, mimi picha sijapata bado, hajanipa picha. Sema sijui anaogopa mtu wake atamchukulia. Umeona? Inawezekana anaogopa. Umeona na wewe vipi?
Mimi mwenyewe sina picha. Jamani, yani hao watu wetu nao hata picha moja moja tu, yani wajue kama usiku tunateseka, hata tu tunawaangalia tu wanacheka kinoma pale, wanaendelea kupiga story. Sasa Mona Lisa anaambiaje Skylar, da mwanangu sikiliza, japo kwa kweli tumewapata hawa watu, sema siku akija kujua ukweli tutaumbuka. Hasa mfano kama akitaka tuje tuwatambulishe nyumbani tutafanyaje? Skylar anamwambia sikiliza wewe, acha ujinga wewe, mbona kuwa mtoto wa mjini afu akili una? Sikiliza, tunaenda kukodi watu, mzee pamoja na mama fulani hivi mweupe ambaye anafanana fanana na wewe, umeona? Tunaweka pale, tunawalipa hela kidogo, maisha yanaenda. Watajuaje sasa? Hawezi kujua, hawezi kujua kabisa. Kama ndugu anahitaji ndugu, tunawakodi tena na watoto tunaweka pale, wale ndo wanakuwa ndugu zao, umeona? Maisha yamemaliza. Mona Lisa anasema kweli kweli, yani una akili kinoma. Mwanangu amezingua kinoma wa mademu, umeona? Sema Mona Lisa anasema hata kama kweli tutajitambulisha hivyo, lakini sisi siku tatu atajua kabisa, kwani itakuwa ni kila siku hivyo hivyo. Skylar anamwambia sikiliza, usiwe mjinga wewe. Usiwe mjinga. Ukiona ameanza kugundua gundua, unamzalia watoto mapacha tena, umeona? Haya, atatupa watoto? Hawezi. Sasa akiwa anahudumia watoto wake na wewe unakuwa unapata. Kweli kweli, wanapiga story pale, wanacheka kinoma. Alafu Skylar anamwambia mwenzake, yani sikiliza, yani siku akija akanivalisha tupete, ala la la la, ameisha. Yani hapo sasa ndo nitamuonyesha kwamba tunahitaji kuwa tunakaa vizuri. Yani na anaonekana na hela, umeona? Anaonekana na hela, naagiza mawigi 10 kwa wakati mmoja, ayavaa yote. Mimi si mke sasa, si mke. Atafanyaje? Hamna namna. Waendelea kupiga pale story mwanangu za uongo zote, wana imagine vitu ambavyo hata havipo. Wanawaita sweet bobo. Cheki sweet bobo yao sasa. Huyu hapa mwanangu anakula tu pale ukoko wa mama ntilie pale, yuko kazini kwake, yuko na mchizi wake Efe au Tobi. Wanaanza kulaumiana pale washikaji, wanalaumiana kwamba walikodi nguo afu hela hazijapelekwa, umeona? Sasa kila mtu anamsakizia mwenzake. Wanamaindiana pale, wanamaliza kumaindiana, wanaanza kugombania msosi. Mwanangu miaisho kinoma mwanangu. Hao jamaa bana. Haya, siku moja Chucks na Mona Lisa wako kwenye gari pale. Da, Mona Lisa sasa na mind hii, umeona? Anaanza kumwambia mshikaji, yani baby kweli, yani mimi na tuko kwenye mapenzi, lakini hata siku moja hujawahi kunipeleka hata nyumbani kwenu au kwako. Kweli hata kunitambulisha kwa rafiki zako hamna. Chizo anasema sikiliza mama, sio kama mimi sitaki. Si nilikwambia kwamba mimi wazazi wangu hawakai hapo, wako nchi za nje kule, wanakuja mara moja mara moja sana nyumbani hapa. Ila sikiliza mama, sawa, wakija tu mimi nakuchukua naenda kukutambulisha, siwezi nikakuacha, mimi nakupenda kinoma yani, umeona? Afu hata washikaji zangu, si unajua mimi waga sina marafiki sana, mara nyingi sana niko busy yani. Swala la kukuleta nyumbani, sikiliza, nyumbani kwangu mimi sio kama nakataa wewe kufika nyumbani, sawa? Hamna, wewe ni mwanamke wangu, mimi nyumbani kwangu nyumbani kwako. Ila issue ni kwamba sasa hivi kulikuwa kuna issue pale nyumbani imetokea, umeona? Sasa nikaamua nibadilishe nyumba, yani nibadilishe kudesign upya, niweke vitu vipya pale nyumbani. Kwa hiyo pameharibika, kuna mafundi wanaendelea pale kufanya kazi. Mimi nataka siku ukihamia useme kweli, hili ni hekalu langu sasa, na mimi ndo mfalme, wewe ndo malkia wangu. Sawa mamangu, mimi narekebisha tu nyumbani kwako pale, mambo yakae sawa. Akia nani siku ukihamia, hautaamini mwanangu, mchizi ni mwongo kinoma, yani kelele kinoma. Da, dem kusikia vile sema kweli, akia nani kabisa. Haya basi, yani nakupenda wewe. Mimi nakupenda mara mbili mke wangu jamani. Haya, nibusu basi, wanamchumu pale. Demu anafurahi kinoma. Hey, angejua. Ngoja tu. Haya, jioni yake mchizi yuko amekutana tena na Skylar jioni hapa. Ta wametulia pale, umeona? Wanaanza kuongea. Sasa Skylar anamwambiaje mchizi? Sikiliza babe, yani mimi na tuko kwenye mahusiano, lakini hata siku moja hajawahi kunipa picha yako kweli. Mimi rafiki zangu ananiuliza kweli, hata siku moja hajawahi kunipa picha kweli. Mchizi anamwambia sikiliza mama, mimi sio kwamba sitaki kukupa picha. Unajua sisi watu matajiri tunajali sana usiri na ubinafsi. Si unajua bwana unajua ukijiexpose sana kwa watu inakuwa noma. Sasa si unajua tuna hela na nini, sasa inakuwa sio poa kabisa. Sikiliza, mfano kama Dangote, wewe unaona picha picha zake sana sana mtandaoni, sijui wapi, hamna, kwa sababu ana hela. Umeona, hii ndio siri ya matajiri. Afu demu anasema ila kweli unajua bwana, ukiwa tajiri kama sisi ni ngumu sana kwenda sijui kupiga piga mapicha, sio vizuri. Lakini sasa pia ni vizuri mimi naye kuwa na picha zangu na wewe kuwa na zako, basi hata siku moja tuje tupige picha, hata kama sio ya nani, lakini tupige picha. Sema ila kweli da, sema siku hiyo mimi nitajitahidi nitakupatia picha, lakini da, mimi sipendagi sana picha zangu kuziweka mitandaoni bwana, kule kuna watu wengi, afu mimi sisi wengine tunafahamika sana, tuanza kufuatiliwa hapa, afu maisha tena yawe sio poa, si unajua bwana. Kweli basi, lakini baby naomba kidogo tu tupige picha moja mbili.
Mbili tu zinatosha. Mimi nitaweka kwenye simu yangu na hii picha yako nitaweka kwenye simu yako, sawa? Sema okay, haina noma, lakini sasa hakikisha hii kitu uposti, usiposti mitandaoni, sawa? Usiposti mitandaoni. Mambo mengi, brandi tutashusha, mara tutachukua picha, sijui ataweka wapi. Si unajua tena tutashusha brandi, sio poa. Alafu unajua sisi watu tunaoheshimika. Tutapiga picha lakini hakikisha tuposti. Umeona? Wanaweka pose pale, wanaanza kupiga picha, sema mchizi anasema da kia nani, yani sijazoea kabisa ni hizi mambo, yani sijazoea. Dada anasema mara moja tu jamani. Haya bwana, wamepiga picha tayari. Mara wanaagana. Nyumbani sasa Skylar anarudi zake nyumbani, anamkuta pale Mona Lisa ametulia. Umeona anaingia kwa mikogo kinoma. Wanapiga piga pale story nini? Alafu Skylar anamwambia Mona Lisa, sikiliza shosti, sasa nimekuletea picha ya shemu wako. Mlete tuone, lete tuone. Sasa Skylar anamwambia sikiliza, nikikupa picha uone, unaenda kufua, unaenda kuosha vyombo, unapiga deki nyumbani na kupika, sawa? Mimi hamna, siwezi nikafanya vyote mpaka nione picha, na kama akiwa mzuri shemu wangu hapo ndo nitafanya, la sivyo sitaakiliza. Na akiwa mzuri lazima ufanye kazi zote, ukishindwa lazima unipe 20,000 hapa, sawa? Dili? Haya, dili. Anafungua pale simu, anamuonyesha sasa. Haya, kucheki tu hivi. Mchizi huyu hapa. Baada ya kufurahi sasa anaanza kupigwa na butwa pale. Mbona kama ni yule yule? Anamtambua kwamba mzee Chucks huyu hapa. Sasa Skylar si ajui. Anamwambia rafiki yake, nilikwambia, yani mimi nilikwambia. Haya, nenda kafanye kazi. Hauwezi kufanya kazi, naomba 20,000 yangu, naomba 20,000 yangu. Nilikwambia lazima upigwe na butwa. Unacheza na handsome boy wangu wewe. Mona Lisa anamwambia hamna, hamna. Huyu ni Chucks, huyu namfahamu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Skylar anamwambia we, usilete ujinga wa kwako kivipi ubo? Ugomvi sasa wanaanza kugombania pale. Umeona eh? Wanaanza kugombania. Sasa Skylar anamwambia sikiliza, huyu anaitwa Mr. C, huyu anaitwa Mr. C. Sio huyu mtu wako huyo, na sijui anaitwa nani. Mona Lisa anamwambia sikiliza, hamna, huyu sio Mr. C, huyu anaitwa Chucks, huyu anaitwa Chucks. Sikiliza, afu majina yanafanana kabisa. Chucks sinaanziwa na C, afu huyu kwako si ni C, huyu ni Chucks, ametuchanganya. Wanaanza kumind kinoma, anasema he, kumbe ametuchanganya. Sasa Skylar anamwambia sikiliza, kwa hiyo anajua mimi na ni marafiki. Mona Lisa anasema hamna, hajui, hajui kabisa. Afadhali kabisa hajui. Sasa sisi tutafanyaje? Ngoja tutamuonyesha. Kumbe anajidai, afu kumbe anatuchiti. Ngoja. Haya sasa shughuli inaanzia hapa. Haya, kesho yake inafika, Skylar anampigia simu mchizi, oya tukutane. Mchizi huyu hapa kashafika nini, anajiandaa mara kidogo Skylar huyu hapa kafika pale. Sema anafika kinyonge. Sasa mchizi anamwambia vipi mama, mbona kinyonge sana leo, kuna issue gani? Kuna mtu mimi nataka uonane naye, kuna mtu anataka tuonane naye kidogo. Mona Lisa naye huyu hapa. Mchizi jicho hilo babu. Warembo wote wamekuja pale. Da, kuda dada de. Wamefika pale anamwambia, vipi tena? Tumekuja hapa, ya tuambie sasa. Skylar anamwambia sikiliza, kama ulikuwa hujui, huyu ni rafiki yangu sana na nimejua kwamba uko unatoka naye. Kwa hiyo unatuchiti sisi wote, si ndio? Sema anaongea kwa upole. Ingekuwa kibongo bongo. Mnaliamsha dude kwanza. Sema jamaa anapigwa na butwa kinoma. Sema, kumbe na nyinyi ni marafiki. Anapigwa na butwa kinoma afa anashindwa kuongea kitu chochote pale. Skylar anamwambia sikiliza, yaani umenikwaza sana, umenikwaza mno. Afu anaondoka. Nyumbani sasa kafika, da mchizi mwanangu akili hata haipo. Yaani anamwambia da mwanangu Tobi hapa tumeshazingua. Tumezingua mwanangu, nilikuwa sifahamu kama mademu ni marafiki wale. Tobi anamwambia sasa mwanangu utafanyaje? Mwanangu dili imeharibika. Wanaharibu dili kila kitu mwanangu. Sasa utafanyaje? Haya huku na kule mwanangu akifika nyumbani, mademu nao wanagombana, wanagombania, wanamgombania mshikaji. Japokuwa mshikaji anawachiti, sema ndo hivyo. Wote wanamgombania. Achana na mtu wangu. Na achana na mtu wangu. Mimi ndo nilianza, mimi ndo alianza kunitongoza. Mimi ndo ananipenda mweupe. Wewe mweusi sijui kama nini nini. Mimi alinipenda kwa sababu mimi nafiga. Wewe figa lako mpaka uchukue kigodoro. Kelele nyingi kinoma, anamgombania mshikaji afu anagombana ile ile, yani umeona? Haya bwana. Sasa kesho yake asubuhi mwanangu akiwa kwenye kazi pale, Tobi maisha magumu, anatengeneza hali ya mshikaji mmoja hivi, umeona? Tobi anamwambiaje Chucks, tukate waya ya gari hapa, afu mchizi akija tumwambie oya kuna nyaya imekatika na bitu tununue, atupe hela maisha yaende. Chucks anamwambia acha ujinga wewe, ndo mambo gani unafanya hayo, tulia bana. Umeona? Hasa podili washaharibu kidogo. Hey, Chucks simu yake inaingia message. Kutoa hivi, anaona Mona Lisa katuma message. Oya sikiliza mwanangu. Mona Lisa katuma message anasema tukutane. Hey, mkutane. Sema mwanangu lakini mimi siendi, naweza kama nimetekwa hapa, naweza nikaenda katekwa hapa, naweza kama mtego, mimi siendi babu. Tobi anamwambiaje acha ujinga wewe. Kifua chote iko unaogopa demu, unakimbia demu kisa nini? Wewe sikiliza, wewe nenda. Afu demu usimuone kwenye, usiende baa, sawa? Msiende baa. Wewe sikiliza, chukua hapa gari, afu nenda kamuone kwenye gari. Mimi nakwambia kabisa. Afu mimi nitakuwa nyuma ya gari pale akizingua tu mwanangu, sijui akiwa mtuma washikaji zake. Mimi niko hapa, si unaona? Mimi nakuokoa, sawa? Sawa mwanangu, lazima tukodili mwanangu. Basi mchizi huyu hapa yuko kwenye gari na demu wake. Mona Lisa anamwambia, "Yaani kweli mimi unanifanyia hivyo kweli? Yaani umenicheat kwa jina la rafiki yangu kabisa.
Kweli? Mchizi anambia sikiliza mama, yani kiukweli ni kwa sifahamu, samahani sana bwana, ikiwa yani I'm so sorry, au sikuwa nafahamu kama ni rafiki yako, sikuwa nafahamu kabisa, lakini na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa sikiliza, mimi kiukweli nimeshindwa kukuacha, ila mimi ninachotaka ukifanye, naomba uachane na yule. Sawa? Najua nyewe wanaume wao mnapitiwa na shetani kwa mara moja au nyingine, lakini naomba muachane, naomba uachane naye rafiki yangu. Mimi namjua yule anapendaga na namfahamu kwanza na watu wengi. Kwa mimi naomba tu tubaki mimi na wewe, sawa? Sawa. Sawa. Mimi nimekusamehe, sawa? Mchizi anambia kweli umenisamehe? Ah, basi poa, haina shida kabisa. Mimi naye fresh, yani hamna tatizo. Mimi naenda kumwacha pale, wewe usijali, sawa mama? Kweli? Akia nani kabisa. Si nikwambie mimi nakupenda, hata mimi nakupenda kinoma. Umeona? Anampiga kiss pale, washasameheana, wanakumbatiana. Kila mtu anataka hela za mwenzake. Umeona? Kila mtu anataka hela za mwenzake. Demu ashalainika pale. Demu anakuwa mpole. Sasa anajua mchizi ana hela, ndio maana anakuwa mpole. Kumbe mwanangu ukiwa na hela ugomvi hauwagi mkubwa sana. Hata ukifumaniwa inakuwaga simple simple tu. Mwanangu ametoka pale, Sky naye kamchapia simu mchizi. Huyu hapa amekutana tena. Sasa Sky anamwambiaje mchizi? Sikiliza, mimi najua kabisa shetani tu alikupitia, na yule rafiki yangu mimi namfahamu, anapenda sana wanaume, asasa wanaume za watu. Sasa mimi nachokuomba, mimi nishakusamehe, akiana nimeshakusamehe. Nachokuomba achana naye, sawa? Achana naye afu tubaki mimi na wewe tu. Sawa baby, nakupenda. Ingekuwa ni mtu mwingine kwa nishaachana naye, lakini mimi ninavyokupenda siwezi kuachana na wewe. Mchizi anambia sikiliza mama, kweli mimi naomba unisamehe sana, sikufahamu kiukweli na shetani tu ndo alinipitia. Kwa samani sana. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe, mimi na wewe tu, sawa? Yani hakuna mtu mwingine, ni mimi na wewe tu. Sawa mami? Demu anasema kweli, nashukuru. Basi anambusu pale mchizi, afu demu anamalizia kwa kusema mimi ninachokifikiria kwa sababu issue imetokea, wewe unaonaje kama tukisafiri tukaenda vacation kidogo, tukaenda Dubai, tukaenda ka relax kidogo kule? Ah, kweli, yeah, kweli. Anyway, basi haina tatizo, ngoja nitafanya process za ndege very soon tuende mama. Umeona? Noma sana. Haya sasa mchizi karudi zake nyumbani pale, kamchapa story mchizi wake FA au Toby. Toby anasema, mwanangu wewe mshikaji ni noma mwanangu. Wote mwanangu fresh kabisa. Na mwanangu yani huwezi amini, yani wote mwanangu ni fresh kabisa mwanangu. Mwanangu jamaa una nini wewe? Una nini? Mchizi anambia sikiliza wewe. Hii ndio kwa ukijua kwamba kila mtu na nyota zake. Acha uboya boya uko na kaa kizembezembe mjini hapa. Tobi anambia kwa mwanangu mimi mzingwaji, si ndio? Kwa mimi sina nyota, au sio? Mimi sina nyota. Sasa siku mbili zinapita hivi, madam naye akawa ametoka kule kijijini kwako alipokuwa ameenda kuona mama yake alikuwa anaumwa. Kumbe madam anafika pale town hivi, mkuta Mona Lisa yuko na mchizi Chucks pale, wanatoka mizunguko nini, wanakuja kwenye gari. Sema madam akabidi awarekodi kwanza, anawarekodi. Kwanza, kumbe huyu anatokaga nyumbani anakuja huku. Afu cheki kavaa wigi langu kabisa na warekodi, afu huyo wanaondoka zao, wanasema ngoja. Haya, sema sasa Mona Lisa na Sky wakikaa nyumbani mwanangu, yani hakuna kuelewana, ni mabishano tu. Acha mwanaume wangu, acha mwanaume wangu, anamgombania mzee Chucks, anamgombania kinoma, siku anabishana kinoma. Mara shangaa honi ya gari inapiga pimpi, madam huyo hapa. Wanaacha kubishana kwanza. Chungulia dirishani, madam kafika. Wanaanza kupagawa pale. Inabidi watoe mawigi mwanangu, aweke pale kitandani, picha ishaharibika, washachoma picha mwanangu. Hao kimbilia, wanavaa mavazi yao nini fresh. Afu madam anaingia ndani burudani kabisa, anakaa pale chumbani nini, afu anaanza kuwaita. Kidogo Sky huyo hapa kashaandaa msosi nini, anamletea pale madam. Madam shikamo. Marahaba, ujambo? Si jambo. Vipi? Mwenzako yuko wapi? Huyu anaanza kumsema vibaya sasa, sika mind. Umeona anagombania bwana. Umeona anamsema vibaya. Huyo kila siku anatoka, sijui hata sasa hivi ameenda wapi. Labda tu akija umuulize. Ameenda tena wapi? Mbona hujawahi kumwongelea vibaya rafiki yako? Mbona leo hivi? Madam, yani kwa kweli mimi hajawahi kuwa rafiki yangu kabisa, mimi nakwambia kabisa. Yani mimi hamna kabisa, yani mimi hata sikumuelewi kidogo. Mona Lisa huyo hapa naye anafika. Ambia Mona, njoo. Mona anafika pale. Vipi? Kuna shida gani imetokea? Hamna shida, sema tu muulize huyu. Mimi hata simuelewi siku hizi. Kila siku anatoka tu, sijui ameenda wapi. Kwani kuna shida gani? Sky anamwambia mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kumwangalia yule binamu yangu alikuwa anaumwa. Ehe, kweli. Vipi alikatwa miguu? Hamna kukatwa. Jamani, Mungu ashukuriwe jamani. Wanapiga maombi pale, basi maisha yanaenda. Basi madam anamwambia haya bwana. Wanapiga maombi pale, afu basi madam anamwambia haya nendeni bwana. Umeona? Wanaondoka zao, sema wanaondoka kwa kusukumana eti. Madam anaangalia sema ni hawa bwana. Basi bwana. Haya mademu anaondoka anaenda zao jikoni. Sema Wakifika jikoni mwanangu hakuna kazi, ni kubishana tu, wanaanza kugombania mshikaji. Huachia, wanapiga makelele kinoma. Madamu ananyata mdogo mdogo nini, anaenda kuwasikiliza na wasikiliza we, wanagombana mule ndani ni noma. Ona wewe lao kwa uongo, unavaa kigodoro, kwanza wewe ni mweusi, wewe ufai, uendani na yule jamaa. Madamu anawasikiliza, anatikisa kichwa kabisa. Wamekuwaje wafanyakazi wangu hawa? Anasikiliza, anatafakari nini cha kufanya. Basi bwana, kidogo anavuta waya kwa mzee Chucks. Mzee Chucks yuko hapa anatengeneza gari na mzee Efe. Chucks anapokea simu, anasikiliza. Halo. Halo, habari? Salama. Mrs. Cecilia. Ya, habari za hapo? Ni njema tu. Nilikuwa nataka nikuinform kwamba nimetoka kijijini, nimerudi sana na niko tayari kufanya ile biashara. Yaani kwa ufupi niko tayari kuweka zile milioni 30 kwenye biashara ili tufanye biashara. Mchizi kusikia hivyo anafurahi kinoma. Mbona sema nakatiza furaha atashtukiwa. Ambaye okay madam, kiukweli kabisa nikuhakikishie hela zako au investment yako umefanya jambo la umakini sana. Na tunahakikisha lazima tutengeneze biashara kubwa sana na kuhakikishia kabisa. Umeona? Basi sawa, nashukuru kama itakuwa hivyo basi mimi nakutumia anwani yangu ufike sehemu ambapo nyumba yangu ipo uje tuongee vizuri. Haina shida, haina shida madam. Basi anakata simu. Mchizi anafurahi kidogo, anamwambia Toby, Toby, Efe, sikiliza mwanangu. Madam kanipigia simu hapa, mwanangu kakubali kutupa milioni 30 tufanye biashara. Hey, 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 hey. Efe au Toby kusikia hivyo akili zinamluka babu. Anaanza, nimekuwa tajiri, nimekuwa tajiri, nimekuwa tajiri. Kele kama mweu mwanangu, umeona? Sasa yule dogo ambaye yuko pale gereji anasikia kuna nini, anakuja kasikasi pale. Oya, vipi mwanangu, mbona mnapiga makelele mwanangu? Bosi anauliza kuna nini. Toby kusikia tu anakuja kupata hela, akili zinamluka, anamwambia sikiliza, hakuna bosi hapa, mwite bosi wako hapa. Mwambie bosi aje, mwambie bosi wako aje hapa. Mimi ndo bosi, sisi ndo bosi. Jackson anamwambia sikiliza wewe, acha uboya wewe. Hela hujapata unaanza kupiga makelele. Ukizipata hela sasa ndo itakuwaje? Acha ujinga wewe, sikiliza, ngoja kwanza upate hela ndo mambo yakae. Umeona? Washikaji hao hapa wameshajipanga mwanangu, nguo za kuwazima, gari la kuwazima, kila kitu cha kuwazima, wako kwenye ndinga pale, wanaenda zao kwa madam bana. Umeona? Wako njiani. Sasa mzee Toby anaanza kumwambia Chucks, mwanangu tumeshakuwa matajiri. Sasa hapa ni 50 kwa 50, mimi 50, wewe 50. Chucks akamwambia we nani 50? 50 umehangaika kwa kazi gani ulioifanya? Mimi hapa nakupa asilimia 70 kwa 30, utachukua zako 30, mimi 70. Acha ujinga kabisa. Toby anambia we, haunijui wewe. Mimi nakuazimia magari, nakuazimia nguo, naingia gharama za Photoshop. Afu wewe unataka tunipe asilimia 30. Mwanangu utakuja kuendesha gari sawa? Tunarudi sasa hivi, acha ujinga, paki gari. Paki gari sasa kama vipi unafikia mimi siwezi kuendesha. Paki gari. Kwa nini? Mbona anaanza kubishana pale? Toby kweli anapaki gari mwanangu. Mchizi anashuka zake kwenye gari, wanashuka kwenye gari wanabadilishana, mchizi anachukua ndinga, hao wanaenda. Huku njiani wanabishana kinoma mwanangu, kama watoto yani. Sasa pale nyumbani madam inabidi aweke wafanyakazi wake vizuri. Anawaambia sikilizeni jamani, leo nina ugeni mkubwa sana. Naombeni mfanye kazi vizuri. Wewe andaa chakula vizuri, sawa? Na wewe safisha humu ndani pawe panang'aa sana. Umeona? Wanaanza kubishana tena wale mademu. Madam anasema nendeni mkafanye kazi, wanaondoka pale. Kidogo washikaji hao hapa wamefika nyumbani pale, wanapaki gari. Kushuka kudadeki. Kushuka Jackson sema babu, cheki mjengo huu, kudadeki. Haki ya nani, kuna watu wanaishi mwanangu. Cheki mjengo babu. Efe anasemaje? Mwanangu, yani tungejua hata tungempiga milioni 60 au 100 kabisa. Haki ya nani, cheki mwanangu, cheki magari. Babu ni noma, kuna watu wanaishi. Mimi nikwambia tatizo unawaza kidogo sana. Sasa milioni 30 zitatufikisha wapi? Cheki sasa watu wanavyoishi. Jackson anasema sikiza, acha ujinga wewe. Sawa, unaanza mdogo mdogo, hata kama ukiiba uanzi na mahela maingi, unaanza kidogo kidogo. Sawa. Kidogo madam huyu hapa anajidai sasa kama wamekuwa watu wazima. Jamani karibuni. Asante, asante. Oh madam, kwa kweli una nyumba nzuri sana, hongera. Umenikumbusha nyumba yangu moja ambayo iko Uganda. Ya, ni moja nzuri sana. Ya, design nimeipenda kwa kweli. Safi sana madam. Haya karibuni. Nilikwambia huyu ni msaidizi wangu binafsi anaitwa Toby, nafikiri unamkumbuka. Ya, namkumbuka. Karibu. Madam, shikamoo. Marhaba, haya karibuni. Wanaingia pale ndani. Da, mchizi kufika pale cheki ndinga, anambia madam, naona hii mashine. Hii na mimi ninayo hii. Sawa kweli? Ya, ninayo. Okay. Haya wanaingia ndani pale, mchizi anaingia ndani kucheki ndani, baba ni pakali kinoma. Sasa mchizi hataki kuonekana kama vitu vigeni hivi, anamwambia oh madam, mimi nafikiria humu ndani kwako ni pazuri, sema inabidi nikutumie yule fundi anayerekebisha pale nyumbani kwangu. Kwa kweli ana vitu vizuri sana. Nafikiria akikubadilishia humu ndani patakuwa ni pazuri zaidi, lakini safi sana, umejitahidi madam. Kweli nashukuru, basi kama umepapenda, karibuni vitu. Wanakaa pale chini. Sasa madam akiwa anaenda ndani anaanza kuita majina. Umeona? Anaanza kuita Mweneka, Mweneka, abe mama, nenda kwa hudumia wageni. Kumbe Mona Lisa jina lake halisi ni Mweneka. Alidanganya tu mwanangu eti anaitwa Mona Lisa mwanangu, kumbe anaitwa Mweneka. Huyu hapa demu yuko faster Noma, anakimbia si kwa wageni. Kumuona mzee Chucks anapiga bonge ya break, anasema aya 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 mama yangu leo. Hii Chucks anasema wewe Mona vipi, kuna shida gani? Mbona uko hapa? Mbona umevaa hivyo? Mbona kama mfanyakazi wa ndani? Alafu mbona nimesikia anaita jina sijui Mweneka, sijui Mwene. Wewe ni nani? Akaona bishana bishana pale, Sky naye analeta msosi bwana. Anafika pale tu njiani wanamuona, anasema anataka kuioza wewe njoo naye. Sky vipi tena? Kuna tatizo gani? Mona Lisa anasema sikiliza sasa, hapo mambo yashaharibika. Sikilizeni jamani, sikiliza, sikiliza Chucks, sikiliza. Huyu jina lake sio Sky, hakuna cha Sky wala nini. Jina lake anaitwa Uzo Ngwandiku. Nani? Uzo Ngwandiku. Sky anasema sikiliza, sikiliza na mimi nikwambie kitu sawa. Huyu haitwi Mona Lisa wala nani, anaitwa Mweneka Ikwechuku. Mweneka anaanza kuchanganyikiwa. Kwenye mko mnanidanganya, si ndio? Yaani wewe unajiita Sky kumbe hata hakuna cha Sky. Sijui Uzo, sijui Uzo. Wewe si usema umezaliwa Marekani wewe? Wewe si usema umezaliwa Ulaya wewe? Inakuwaje? Anapiga piga makelele pale, madam anakuja huyo hapa. Taa mdogo mdogo anambia, "He, afadhali. Mimi nimewakutanisha hapa makusudi kabisa ili wajue kwamba nyie ni wafanyakazi wangu. Na nilikuwa najua kabisa mnaingia ndani, nikitoka tu mnaingia ndani kwangu, mnachukua kila kitu, mnachukua mawigi yangu, mnachukua nguo zangu, mnachukua viatu, maikoba, mnaenda kujirusha, mnajidai nyie mmetoka nchi za nje, si ndio? Sasa Chucks alivyoboya anaanza kujisemesha kitajiri pale. Unajua madam, kiukweli na mimi issue ilishanitokea pale nyumbani. Kwa nilichoamua kukifanya kwa wafanyakazi wangu wale walikuwa wamefanya hili jambo, niliamua kuwafukuza kazi wote kwa kweli. Sikuweza kubaki nao. Siwezi kubaki nao. Siwezi kukaa na wapumbavu mimi kiasi hiki. Kweli hili ni jambo la ajabu sana. Madam naye akamgeukia Chucks. Akamwambia, sasa Mr. Ngolo, kiukweli kabla ya kufanya hivyo na mimi nilifanya uchunguzi kidogo kuhusu maisha yako. Nilikuja kujua kwamba hakuna kampuni unalofanya, na nilikuja kujua kwamba nguo zote ambazo mlizonazo na gari huwa mnakopa, mnaenda kwa watu mnajilinganisha kwamba nyinyi ni matajiri, kumbe sio. Kwamba mimi nichukua milioni 30 niweke kwenye kampuni yenu. Yaani nyie mafundi gereji, si ndio? Washikaji kusikia vidili ishaharibika sasa. Nasikiliza madam, sikiliza. Hakuna cha sikiliza hapa. Nyie ni mafundi gereji, afu mlikuwa mnataka mniibie mimi, si ndio? Milioni 30, si ndio? Madam nao kusikia hivyo sema kumbe mshikaji hakuna cha Chucks wala nini, anaitwa Igolo. Hawa anapiga makelele pale, mama yangu tumedanganywa. Mnaiba vitu vya watu mnasema ni vya kwenu, si ndio? Na huyu rafiki yako Efe, hakuna cha Tobi wala nini, Efe, si ndio? Kidogo anaita afande, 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 hawa hapa wanakuja. Afande, hawa ndio wezi nilikuwa nakwambia, wakamate enda nao ndani. Washikaji wanadakwa, wanapelekwa ndani. Sema mzee Chucks anatembea ni kama bado kitajiri, hataki kukubali yani, anatembea kitajiri bado. Da, huyu mshikaji wala. Umeona bwana? Haya madem sasa wanaanza kulaani. Ndio, chukue, ufunge kabisa. Huwezi kumchezea madamu wangu hivi hivi. Yaani wewe nenda kabisa jela. Alafu madam anasema, sasa na nyie sikilizeni. Na nyie si mnajidai eh? Haya, afande, chukua na hao nenda na. Madam, madam, I beg, I beg, I beg, I beg, madam, I beg, nisamee, nisamee, madam, I beg. Wote ndumo wameenda jela mwanangu. Dude linaishia hapa. Mwanangu, usiniambie kitu chochote mwanangu. Usifeki maisha. Kwani unafeki babu? Ishi tu. Kwani nini bana? Kwani nini bana? Basi ili dude mwanangu limeishia hapa. Dude inaitwa Kujifanya au original movie inaitwa Fools and More Fools. Umeona eh? Link yake nimeweka hapo chini kwenye description kwa kama vipi nienda kaicheki nini, afu maisha yawe burudani kabisa. Mimi nakukumbusha tu unaweza katucheki pale TikTok nini, kwa sababu madude yote haya pia watu tunayaweka pale. Kwa hiyo katucheki pale afu tuzidi kuishi maisha mazuri bana, tuzidi kuburudika. Yes, hii ni 4 Flix, sikiza tukusimulie story kali hatari. Ciao.